Umeuliza kwamba wawekezaji watakuwa wangapi. Mimi nikisoma kanuni ile, kanuni ya 18 A, kanuni A ambayo ni ya kanuni ile ya sheria ya Baraza la Taifa kama nilivyo ya 2017, imesema kwa klabu ya wanachama itakayoamua kuuza hisa zake na kuinvite kwamba wawekezaji, uwekezaji, basi inaruhusiwa. Sisi tumeruhusu uwekezaji ndani ya nini? Ya klabu. Sijui tunaelewa. Katiba imeruhusu uwekezaji ndani ya nini? Ya klabu. Watakuwa wawili, watatu, wanne, 10, 20, nini? Ni klabu ya Simba yenyewe ndio itakayoamua kwa mujibu wa kanuni hii. Imeruhusu nini? Uwekezaji. Naamini neno uwekezaji linaeleweka. Lina umoja, lina wingi, lina nini, limebeba maudhui kwa upana, limetoa tafsiri kwa upana. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika na klabu ya Simba. Swali lingine limekuwa mwenyekiti wa bodi anapatikanaje kwenye klabu ya Simba? Katiba hii tukumbuke, katiba hii ni ya klabu ya Simba. Imeruhusu uwekezaji kwenda kwenye kuanzisha kampuni. Itakuwepo kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ambako ndio bodi inakoundwa. Inamaanisha kwa maana ya katiba imeeleza kwamba utaratibu wa namna bodi itakavyoendeshwa huo utafanywa kwa mujibu wa kanuni na makubaliano watakayokuwa wameifanya klabu ya Simba na wawekezaji wao, au ndani ya uwekezaji.